Usiwe wa vuguvugu. Ukiamua kuwa kahaba, kuwa kahaba mpaka kieleweke, na usijifiche the way ulivyo. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Uliochagua kudanga, danga mpaka kieleweke, usijifiche. Usidange kisa chipsi, danga yani mpaka kieleweke, watu waseme kweli huyu anadanga. Si ndio njia ulioiona ni sawa machoni pako? Mojawapo ya watu wapumbavu ni wale ambao wamekuwa wavuguvugu maishani mwao. Yani kwa Mungu yupo, kwa shetani yupo, haeleweki yuko wapi. Hawa watu ndio wanaokufa vibaya, wanaingia kwenye nyumba za Mungu na moto wa kigeni. Unapata kukutana na stori moja ya watoto wa Haruni. Hawa watoto walikuwa wawili, waliingia katika nyumba ya Mungu na moto wa kigeni. Laana haikuacha hivi hivi, Mungu akaamua awamalize wote wawili wafe. Yamkini kuna wengine wamekufa katika maisha haya, sio kana kwamba walikufa siku zao zimefika. Hazikufika siku zao, ila walikufa kwa sababu waliingia katika nyumba za Mungu na moto wa kigeni. Una uwezo wa kuingia katika nyumba ya Mungu kubarikiwa, na uwezo ukaingia katika nyumba ya Mungu kulaaniwa. Wengi wameingia katika nyumba za Mungu wamekuwa ni laana kwenye maisha yao. Sasa tunaenda kusoma ile Mambo ya Walawi 10:1. Na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chenzo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana. Sikiliza, nao wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Namba 2 unasema, kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala na wakafa mbele za Bwana. Wengi tumekuwa tukienda makanisani kama fashion. Hatuendi katika roho na kweli, ila tumekuwa tukienda kama fashion. Tumekuwa tukienda ila mtu aone nimevaa nguo mpya. Tunakuwa tukienda kanisani ila viunoni mwetu mna ilizi. Tumeenda kujificha kwenye kundi la kondoo, tumeenda kujificha, lakini sisi ni mbuzi na wala sio kondoo. Unaenda kanisani kutoa sadaka ili watu waone the way ulivyovaa. Unaingia kwenye nyumba ya Mungu na moto wa kigeni. Wengi Mungu amesahau familia zenu kwa sababu wazazi wenu waliingiaga na moto wa kigeni katika nyumba za Mungu. Ili Mungu aseme na wewe ni lazima uchague njia moja. Duniani kila kitu kipo mara mbili. Kuna Mungu, kuna shetani. Unapata kuona kuna malaika, kuna majini. Kwa hiyo kama kila kitu kimegawanyika mara mbili, hata nguvu ziko mbili. Chagua nguvu moja. Unasema mimi nachagua nguvu ya Mungu, basi tembea katika nguvu ya Mungu mpaka kieleweke. Na wewe unasema nachagua nguvu ya shetani, tumia ushetani wako mpaka kieleweke. Usimwonee mtu aibu, fanya mpaka kieleweke. Unakutana na walokole wa mbea kupita maelezo, alafu wanasema mimi ni mlokole pure. Wewe ni mlokole au una moto wa kigeni ndani yako? Mimi ni mlokole, nimeokoka. Ndio, unajua ulokole sio kujua maandiko tu, tabia. Unasengenya vya kutosha. Yule anadanga, yani anadanga, sijui nini anadanga. Sasa na wewe si ukadange, mbona wewe ni msengenyaji? Unakaa kuangalia kasoro za wenzio na unasema wewe ni mlokole. Wewe ni mlokole, ni kondoo ya Mungu ama wewe ni mbuzi? Umekaa umefungwa fahamu. Unaingia kanisani unaomba, Mungu mume wangu, mume wangu Mungu naomba atulie. Mungu mume wangu atulie, Mungu. Mungu mume wangu atulie. Yaani Mungu mume wangu akitulia, Mungu. Yaani Mungu mume wangu akitulia. Wakati huo huo ukitoka hapo unaenda kukaa na Mama Sofia, unamsema mume wako. Yaani mume wangu jana usiku amerudi saa 8. Mume wangu jana usiku amefanya hivi. Yaani mume wangu amekuwa ni malaya, ni malaya, ni malaya. Alafu unaenda tena kulia magotini kwa Mungu. Alafu unasubiria Mungu afanye. Wewe mwenyewe umekuwa mbegu ya kumdhalilisha mume wako, alafu unasema mume wako abadilike. Wapi na wapi ulisikia? Ulisikia wapi? Mungu anadili na watu wenye moto wa kigeni. Umeamua kumtangaza mume wako vibaya, tangaza mpaka kieleweke. Usiishie kusema tu mume wangu kwa Mama Sofia na kwenda magotini kwa Mungu. Wewe umeamua kumtangaza vibaya, tangaza mpaka kieleweke. Chagua njia moja, acha kukua vuguvugu. Umechagua hiki, fanya mpaka kieleweke. Umechagua hiki, fanya mpaka kieleweke. Sijui unapata kunielewa mahali hapo. Wewe unaenda kanisani unasema Mungu, naomba umjibu mume wangu, Mungu hivi na hivi. Mungu wakati anasubiria akujibie mume wako, Mungu anasubiria mume wako ajibu. Wakati huo huo uko tayari kwa mama nani, uko kumsimanga mume wako. Mungu anakaa mbinguni anaanza kucheka, anasema huyu sasa mbona nataka nimbadilishie mume wake arejee. Anamsimanga mume wake. Mungu anatulia zake na malaika wanaanza kula stori mbinguni. Anawaambia malaika, hebu pigeni sebene malaika huku mbinguni. Mungu anakaa mbinguni anaanza kula zake sebene, anakuacha. Umeamua kuingia kwa Mungu kumwombea mume wako, ingia deep, zama deep, mwambie Mungu, Mungu atafanya.
Alafu rudi nyumbani, sikilizia majibu ya Mungu. Wewe mwenyewe umekuwa ukitangaza vibaya, alafu unasema Mungu abariki. Sijui unapata kunielewa mahali hapa. Mabinti, mabinti, toka umekuwa na huyo kijana hajawahi kukushika mkono kuongozana na wewe. Otherwise akisema anakuhitaji, anakutumia hela ya bodaboda, anasema njoo. Na ukiongozana naye yeye anakuwa mbele, wewe unakuwa nyuma, alafu unasema ninapendwa. Huyo mtu yuko na moto wa kigeni, hakupendi, anataka akutumie the way tu. Sijui unapata kunielewa. Anataka akutumie, alafu unasema yule kaka ananipenda, amenipangia, yule kaka sijui amefanya hivi, yule kaka sijui hivi, yule kaka sijui. My dear, listen, anayekupenda ataambatana na wewe, atakushika mkono, utaongozana naye. Siku zote mtu asiyekupenda huwa hawezi kukushika mkono na kuongozana na wewe. Actually, hawezi kukushika mkono na kuongozana na wewe, ila atakushika mkono yule ambaye anaona hii ni lulu, kwa sababu the way anavyokuona, anakuona kama ruby, anakuona kama tanzanite, anakuona kama nini, yani atakushika na atajigamba mbele za wenzie. Unatambulishwa, unaambiwa huyu ni mwenzangu. Wewe ni mwimba kwaya mwenzie, ni mcheza mpira mwenzie, ni mcheza kete mwenzie, ni wakubeti mwenzie, huyu ni mwenzangu, ni mwenzangu. Mwenzake vipi? Umeamua kudanga, danga hadi kieleweke, usione aibu. Yani hata ukifika mbinguni unachomwa ule moto, unasema ah, Mungu, huu moto bora angeniongezea kwa dhambi nilizozifanya, bora angeniongezea moto. Sasa unafika mbinguni unachomwa kwenye kazambi kazinifu tu kadogo, ulidanga mara moja, alafu unakutana na watu huko mbinguni walidanga mara mamilioni. Wewe unafika tu ulidangaga tu mara moja, alafu na wewe unachomwa moto. Mbona unateketea bila haki? Teketea kihaki. Danga mpaka kieleweke. Mganga akikupa masharti yaongezee na ujuzi. Sio unapata kunielewa? Umeamua kuchagua kuloga loga mpaka kieleweke. Kama ni mchawi, tukabane peupe. Njoo usiku tuoneshe the way unavyotukaba. Tunyoshe mpaka kieleweke. Si ndio umechagua hiyo njia yako? Na wewe uliochagua njia ya kwa Mungu, tembea huko huko mpaka kieleweke. No matter what. Wana wa Haruni waliingia na moto wa kigeni mbele ya nyumba ya Mungu. Walipoingia na moto wa kigeni, moto wa Mungu haukuacha hivi hivi, ukawala, ukawaua. Hii ni mojawapo ya watu ambao wanaenda kanisani kama majumba la maonyesho. Sasa unasema moto wa kigeni ni vipi? Ni vipi moto wa kigeni ni vipi? Sasa wale walichanganya mauvumba manini. Moto wa kigeni unaweza ukawa nao hata ndani yako ya mwili. Unakuwa nao ndani ya mwili wako. Unaenda kanisani ili watu wakuone the way shape yako ilivyo. Alafu unasubiria ibada imetulia. Unasema mimi nataka nikiendaga kanisani nikute watu wametulia. Unaingia na viatu vyako kwa basi watu wote wanageuka wanakuangalia. Basi unafikiria sifa, unasema ule umati ulinitazama nilivyoingia. Hapana, tulikutazama kama pepo, tulikutazama kama pepo limeingia kanisani, pepo linaloonekana. Hatukukutazama kwa kushangaa. Unasema yani mpaka mchungaji alibaki amedua. Mchungaji alidua, alisema hili pepo limekuja kujidhihirisha kimwili mwili leo. Listen my dear, kuna watu wengine mmekuaga mmefungwa fahamu. Unajua ufahari, kuna ufahari sehemu ya kufanya, sio katika nyumba ya Mungu. Unafanya ufahari ndani ya nyumba ya Mungu my dear. Unajificha uzinzi ndani ya nyumba ya Mungu my dear. Unajificha ukahaba. Sasa ya nini ujifiche? Na maandiko yamesema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu. Hiyo njia si imeonekana sawa machoni pa mtu, na mwisho wake unajua kabisa ni njia za mauti. Ikoleze, si ndio umechagua? Tembea nayo mpaka kieleweke, ifanye mpaka kieleweke. Unadanga kisa upate chips. Mojawapo ya watu wapumbavu ni wale wanaofanya wamechagua njia, alafu njia hizo walizochagua ziwanufaishi. My dear, Mungu haambatani na watu wa vuguvugu. Amesema usiwe wa vuguvugu. Alichomaanisha Mungu, chagua. Kama ni kuwa wabaridi, kuwa wabaridi mpaka kieleweke. Kama ni kuwa wa moto, kuwa wa moto mpaka kieleweke. Kwa sababu nimepata kukwambia duniani kila kitu kiko mara mbili, hamna kitu ambacho kiko mara tatu. Unapata kuona kuna mwanaume, unapata kuona kuna mwanamke, kuna simba polini, ukija nyumbani kuna mbwa, kuna Mungu, kuna shetani, kuna malaika, kuna majini. Yaani kila kitu kiko mara mbili. Kwa hiyo ukichagua kuwa wa moto, kuwa wa moto. Umechagua kuwa wa baridi, kuwa wa baridi. Epuka kuwa na moto wa kigeni katika maisha yako. Ili Mungu aseme na wewe, ili Mungu akuondoe mahali ulipo, ni lazima utoke katika moto wa kigeni. Ukiamua kuingia kwa Mungu, ingia mazima. Chagua njia ile nyembamba, ile ingia mazima. Na wewe uliochagua kufanya mambo yako ya ajabu, fanya mpaka kieleweke, usimwogope mtu. Umeamua kudanga, danga mpaka kieleweke. Iba mabwana za watu mpaka watu waseme, kweli huyu ni noma. Iba mpaka kieleweke. Si ndio umechagua? Na wewe uliookoka, okoka mpaka kieleweke. Acha unafiki, acha kusengenya. Mmoja walokole wa mbea, wa mbea, wa mbea kupitiliza. Acha wewe muda wa umbea, chukua tenzi za rohoni, piga roho ya kweli. Si umeichagua hiyo njia?
Tafuta mwimbieni Bwana, imba mpaka kieleweke. Si mdomo wako unatamani kucheza cheza, kusengenya. Sengenya na tenzi za rohoni, sengenya na maandiko, sengenya huko. Kila mtu asimame kwenye njia aliyoichagua na ajirepresent the way alivyo. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Call me kaka wa madhabahu.